Tuombe. Asante Mungu wetu kwa kutulinda siku sita. Asante kwa kutukarimu tena na kutualika kuja mbele zako jioni hii, wakati masaa matakatifu ya Sabato yanapowadia. Umekuwa ukinena nasi katika vipindi mbalimbali katika mikutano hii, ukituhimiza kwa kuja kwako mara ya pili. Hata sasa kanene nasi tena, uwepo wako katikati yetu ukawe na faida kwa kutuwezesha kusikia na kupokea sauti yako. Tubariki kwa neno hili litakalotuokoa, litakalotuponya na kutuketisha pamoja nawe katika ufalme wako. Roho wako Mtakatifu, mwalimu pekee ajuaye kufundisha kila nafsi ya mmoja wetu, kila aliyoko hapa akahisi utendaji wake unapofanya mapenzi yako na sisi. Kila kitakachotamkwa ambacho ni neno lako, mwisho wa yote heshima na utukufu vikurudie wewe. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Jioni hii ya leo, baada ya kuangalia tangu juzi ile neno hili kuu ambalo tumelisikia, ambalo ndio moto wetu, tazama yuaja. Leo jioni hii ni somo ambalo lina kwenda kuongeza uelewa wetu katika namna mwanadamu anavyookolewa na Mungu mwenyewe. Mchana tuliona huyu Mungu ambavyo anataka mchana ya jioni na mchana ya jana, vile ambavyo anataka sisi tujue katikati ya usiku na mchana anavyotufanyia. Mchana ya jana tuliona akitueleza mambo ya usiku yalivyo, ingawa kesho pia tutakuja kuona sehemu fulani ambayo hatukuizungumza. Kwa kuona hali ilivyo inavyoashiria tunazidi kuelekea vileleni, mambo ambayo ni sauti inayotutaka tuchukue tahadhari, tumekaribia. Kisha jioni tukaona ndani ya mioyo yetu katikati ya usiku na mchana, ndipo tukaangalia sehemu yetu sisi katika kushirikiana na neema yake inayookoa. Tulipoangalia maeneo makubwa matatu ile jana jioni, Wakati mwingine Biblia inaita nafsi, wakati mwingine Biblia inaita tamaa. Lakini ni pambano dhidi ya nafsi, na hatuna pambano kubwa kuliko hilo, na hakuna vita kubwa kuliko hiyo. Vita kubwa haiko nje yangu, nje yako, iko ndani yangu. Haiko nje, iko ndani. The battle against self. Hiyo ndio vita kubwa kuliko zote, na hiyo ndio Mungu wetu anatutazamia tufanye vita hiyo. Lakini jambo la pili tulioliona jana ilikuwa ni nia, akili. Wakati hii mili inapambana na roho na roho inapambana na mwili, akili Mungu anatuwezesha. Maarifa yote tunayojifunza yanaenda kwenye akili. Ndipo mahala ambako upembuzi yakinifu hufanyikia. Huwezi ukafanya maamuzi sahihi kama hauna maarifa. Ndio maana Biblia imeendelea kusema tukiokolewa ni kwa sababu ya maarifa ya neno la Mungu. Ndio linaleta wokovu. Neno linalohubiriwa ndio maarifa. Bila neno, Biblia inasema tutaangamia kwa kukosa maarifa. Wakujue wewe Ginesco, ambao tuliona ni progress ya knowledge. Kwa hiyo kuwa na maarifa inaenda kwenye reason, mara ambako tunajua the facts. Reason or the mind ina give out facts, yani vitu ambavyo ni kweli, viko hivi, hiki kiko hivi. Halafu kitu cha tatu tulichokiona ni mapenzi, matashi, the will, ambayo sio hulka, sio mhemuko, ni uwezo wa kufanya maamuzi. Na uwezo wa kufanya maamuzi hujenga kwenye akili, nia, the mind. Na ndio maana maneno yote ambayo tumejifunza hapa katika washa zetu, ambayo tumekuwa tukiyasikia katika neno la Mungu, yanalenga kutupelekea kufanya maamuzi upande ulio sahihi, kwa sababu tunapata ukweli. Watakase kwa ile kweli. Kweli inaenda kwenye reason, kwenye mind, ndipo inakupatia facts, vitu ambavyo hata kama hauvitaki ndio ukweli, na ukweli ni ukweli tu, kwamba ninaupenda ama siupendi, ni ukweli, utabaki hivyo. Kwa hivyo ndio maana maandiko yanaeleza hivyo. Hata ile mithali tunayosoma, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima. Wakati mwingine tunadhani ni physics, tunadhani ni history, tunadhani ni elimu ya shule, ya darasani, yani secular education. Lakini ile text haizungumzii hii elimu ya tunayosoma madarasani. Hii haitupatii huo uzima, kwa sababu neno linalotajwa pale education inamaanisha instruction kwa Kiingereza. Ingawa versions zingine wanasema education versions zingine, lakini neno la Kiebrania linamaanisha maelekezo ya Mungu, maelekezo ya neno ambayo ndio Biblia. Kwa hiyo haizungumzii mtu akielewa biolojia, akielewa physics, akielewa sijui nini, eti ana uzima. Text haisemi habari za elimu ya dunia hii, inazungumzia neno. Ndio maana ingekuwa ni imeandikwa kwa Kiyunani wasingetumia neno bios, ambayo bios ni hii life ambayo ni temporal life. Wangetumia neno zoe, Life eternal. Yaani maneno mawili ya Kiyunani yanatumika tofauti kabisa. Anapozungumzia wapate uzima wa milele anatumia zoe, na ukienda kwa Kiyunani anapotumia hiyo elimu anayozungumzia inayotoa uzima sio hii ambayo tunajifunza kwenye shule hii na walimu wanaotufundisha ama ambayo tumejipata katika madarasa. Haina maana hiyo. Na hiyo elimu ndio inaenda kwenye mind, neno la Mungu. Na likifika hapo ndio unasikia Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa sababu ni facts ndio linalotakasa, ndio linalonifanya nipate kupambua na kusema huu ni ukweli, nitakufa kwenye huu ukweli. Ndipo uweze kufanya maamuzi, the will power. Hiyo tulikuwa tunaangalia how to put off. Ndio tunaangalia mstari wa 12 sehemu ya kwanza, kuvua mavazi. Lakini jioni ya leo ukivua unavaa the garment of the soul, vazi la roho, not of the spirit but of the soul. Kwa hivyo sio roho yule mtakatifu, no, that's not the garment of the Holy Spirit, but the garment of my soul. Jioni ya leo tumebakiwa na kipindi kimoja kesho, ambayo itakuwa inafanya conclusion na vitu muhimu ambavyo vimebaki kwenye hiyo text. Fungua Biblia yako tena. Safari hii tusome tu mstari wa 12, alafu turuke ule wa 13, tusome wa 14. Kuna kitu unahitaji uweze kuona vile ambavyo Paulo anazungumza. Fungu letu hili kuu namba 10 na fungu la 12, alafu tuone anavyotafsiri akitumia fungu la 14. Biblia huwa inajitafsiri yenyewe, na hiyo sehemu ya fungu la 12 tutaikuwa nayo kesho, ambayo inasema kuvaa the armor of light, eti silaha za nuru. Huwa tunaona hayo mafungu tu tunasoma, hata kula ametumia kwa Waefeso silaha zote za nuru anaziorodhesha pale, lakini pia akairudia hapa. Lakini alivyoirusema hapa ndio kitu ambacho kesho tutakuja kuangalia vizuri anapozungumza hivyo, hizi silaha za nuru ni kitu gani anazungumza hapo katika process ya Behold is coming. Kuna nini anachokisema hapo? Hebu soma mstari wa 12 alafu uruke mstari wa 13, maana wa 13 tutakuja kuangalia kesho pia. Ingia mstari wa 14, 12 na 14.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Umeendelea sana. Mchana umekaribia.
Basi na tuyavue matendo ya giza
Hayo ndio tuliona jana. Weka matendo ya giza.
na kuzivaa silaha za nuru.
Hiyo. Naona anavyotumia hilo neno, na tuvae silaha za nuru. Kwa hiyo hapo ametumia neno kuvaa, lakini unavaa nini? Silaha za nuru. Na tulishaona what is day, what is light. Tupo tunaangalia between night and day. Na tukaona apozungumzia day anazungumzia the coming of Jesus Christ. Usiku umeendelea, hapa ni giza tupu. Sasa tuvae silaha. Na tukaona katika dunia hii ambayo tangu dhambi imekuja iko gizani. Wakati anazaliwa anaanza kuhubiri, anasema enyi watu wa Naftali, watu wa Zabuloni, nuru imewazukia. Akizungumzia katika Yohana 3:19, watu watahukumiwa si kwa sababu ya kosa la Adamu, lakini kwa sababu walikataa nuru wakapenda giza. Light and darkness, then day and night. Kwa hiyo anapozungumza hayo maneno, anaposema tuvae silaha za nuru, anamaanisha hizi ni silaha yani za kuja kwa Yesu mara ya pili. Hizo ndizo tuvae sasa hivi, ndio tunapaswa kuvaa. Sasa akisema hivyo tuvae hizo, tumevua na matendo ya giza tuyatoe. Sasa tuvae silaha. Anaangalia anavyohitaja sasa hiyo silaha ambayo sehemu yake kubwa kabisa tutaiangalia kesho kwenye ibada. Hebu twende mstari wa 14 uone anavyotafsiri hicho alichoandika hapo. Mstari wa 14.
Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, Bwana
Aha. 12 alisema vaeni nini?
silaha za nuru.
Silaha za La, hapa amesema hizo silaha za nuru mvae nani?
Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo.
Na hii ndio kitu cha muhimu kabisa, the garment of the soul. Neno analolitumia hapo amebadilika. Mstari wa 12 ndio kitu tulichoangalia, alitumia subjunctive mood. Mstari wa 14 anabadilika, anahama kwenye ile mood, anakuja kwenye mood ya imperative ambayo ni command, giving order. Lakini anapotoa ile order iko kwenye middle, the subject and the object participating together, middle imperative. Halafu kwenye tense yake sio kwenye present tense, iko kwenye aorist. Aorist means the past tense. Nirudi kidogo, kwa nini inakuwa language ya Kiyunani anaitumia namna hiyo Paulo? Sikiliza kidogo, anapotumia imperative kwenye present, ukaona ni present imperative tense, action huwa ni continuous, si ongoing process. Ikiwa command iko kwenye present tense katika grammar ya Kiyunani, action ni continuous, haimaanishi kwamba ni present tense, ila the action is on growing process. Lakini hajatumia kwenye present, ametumia kwenye aorist, that means in the past. Siku zote imperative tense katika uelewa wa Kiyunani ikiwa kwenye aorist inabadilika, sio kukuonyesha action, but the command is about the whole process, the process in full. Hapo hameji the action or the time of the action or the nature of action, but the totality of the action. Kwa hiyo anaposema uvae, umvae Yesu Kristo, hapo ni command sasa. Na ni kwa mfano kama ile tunaposema the Great Commission ya Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 18 anapoanza, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, alafu akazungumza pale kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye wa mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha, mkifanyaje tena, mkiwabatiza. Unajua kuna vitenzi vitatu pale, lakini ukweli ni huu, katika kile alichotaja pale, lile fungu lote, the weight of the text iko kwenye kufanya wanafunzi. Ndio imperative. That is the only command in that text. Lakini zile zingine zote zile zilizoko pale sio imperative. As you go baptizing, teaching. Na sasa Kiingereza ndio maana ukuta kifani version za Kiingereza wamezistate kama vile ni command, wakati sio command. Sio command zile. Command hiyo mood iko tu make a disciple, mathete. To make is a command. As you go, zingine zile zote ni helping verbs. Yaani zinakusaidia, ile ambayo ni ya muhimu ni hii, fanya wanafunzi. Na unafanyaje? Unafanya kwa kufundisha yote niliyokuamuru. Unafanyaje? Wanapobatizwa. Lakini hoja haiko hapo, ni kuhakikisha mtu anatokea kuwa mwanafunzi. The disciple. Huyo ndiye atakayeokolewa. Lakini kubatizwa, that's not the major of the text, the major part of the text. The major part and the weight of the text iko kwenye kufanya wanafunzi. Ukifanya kuwa wanafunzi, they become like their master. Kwa hiyo zile zingine zote zina mood zingine kabisa, na mood pekee ni hiyo, fanya wanafunzi. Hiyo ndiyo Yesu alitumia command, na kwenye verb anapotumia command hiyo ndicho hicho. Na Paulo ile mstari wa 12 ametumia tu subjunctive zote, kuvua na kuvaa ni subjunctive, ingawa zote ni aorist, zote ni katika past tense, kwa maana ya action inayofanyika pale. Tuliangalia jana vizuri, kwa sababu ya muda wangu ngoja niache, kwa sababu nizungumza hivyo. Lakini anapokuja mstari wa 14 kuelezea kuvaa silaha za nuru na akifafanua maana yake ni kumvaa Yesu Kristo Bwana wetu, akachange mood, akaingia kwenye command. Nini maana yake? Anapotumia command hapo, Ana stress nini? Anasisitiza, ana emphasize nini? Ndicho kitu ambacho unahitaji kujua kabla sijaingia kwa kipengele ambacho anaeleza hapo. Anapotumia command, ni nini anachokieleza hapa? Nini anachokieleza? Anapotumia hii imperative, wazo lake siku zote katika maandiko ya Paulo, anapotumia katika uelewa huu, grama yake ya Kiyunani iko vizuri kabisa. Anataka tujue, after having made up our minds, kuvua mavazi ya usiku, tunapofanya maamuzi ya kufanya hivyo, anafanya emphasis ya nini? The fullness of Christian Christ likeness. The fullness of Christians Christ likeness. Anasisitiza tabia ya Kristo ndani yetu in full. Waandishi wa Biblia katika Agano Jipya, mafungu yote unayosikia wakisema tuvue utu wa kale, tuvae utu upya, mara unasikia tuvae Yesu Kristo, kama tulivyosoma hapa, kuvua na kuvaa. Anapotumia kuvaa, ukiona hapa ametumia kumvaa Yesu Kristo, anamaanisha Christ likeness, anamaanisha tabia. Kumvaa Yesu ni tabia and in full. Ndio maana anatumia aorist imperative middle, anafanya msisitizo wa ukamilifu wote. It is a must to be in full. If we are talking concerning Jesus' character, it has to be realized in fullness. Ndio maana Biblia inasema hakuna kinyonge kitakachoingia, any sort of weakness. Na hiki ndicho anasema, you must, if you want to be there, you must. It is imperative. Na anapotumia imperative anasisitiza in fullness. Na hii ndio utaangalia siku zote ya kwamba the fullness of God was in Jesus Christ. Na ametumia hiyo lugha in Jesus Christ. Alafu akaja akaandikia pia akasema, ninataka ukamilifu wote wa Yesu Kristo ukae ndani yenu. The fullness of Jesus Christ, the character of God in full be in us. Swali la pili ambalo linanifanya nichukue hatua muhimu sana ni hili. He is writing to Christians. Haandikii wapagani, no. Anaandikia Wakristo. Then the question comes, ina maana walikuwa hawajamvaa Yesu Kristo na ni Wakristo? Ndiposa unakwenda kuelewa jambo hili. Nililizungumza jana ile mchana, lakini katika summary. Naomba tafadhali usikie vizuri, kwa sababu nililizavu kwa kuwa ya hii text. Nini anachosema wamvae Yesu Kristo na ni command, wakati ni Wakristo anaowaandikia, sio wapagani eti wamvae Kristo, lakini ni Wakristo tayari. Ni nini anachofanya? Ninaomba nikurudishe nyuma. Jana mchana nilichokuwa nazungumza, nilizungumza mambo matatu hapa. Hata hivyo pia hata la leo sitaingia ni deep lile la tatu, lakini ninaomba Mungu anisaidie kwa muda uliobaki katika mambo haya mawili. Nilizungumza ya kwamba kuna tunapozungumzia kuna three tenses of salvation ambazo siku ile nilitumia lugha nikasema ni tripod of Paul's human salvation, miguu mitatu ya wokovu. Nilitaja ni kuhesabiwa haki, justification, Ambayo inamaanisha in the past. Kama ni tense, hiyo tunasema ni past tense salvation. I was saved. Hiyo ndio summary tu kwamba ni justification. Lakini ukiingia ya pili ambayo ni sanctification, hiyo ndio inakuwa ni present tense. Kwa tunasema ni present tense salvation. Hii ni continuous, is a process which is going on. Hiyo inaitwa sanctification. Na leo ndo nitaingia deep hapo, deep kabisa. Mungu anisaidie namna ya kufika hapo. Halafu ile ya tatu ambayo inasema ni future tense salvation, ambayo ni glorification. I will be saved. Na nieleza kwa nini haitumiki I shall in English, inakuwa I will. It's a probable future. Anything can happen. Utakuja kuelewa kwa nini it's not I shall, inakuwa I will. Kwa sababu inahitaji your will power. If you will, ambayo tuliangalia jana jioni, if you make a decision, of course yes, you will be surely saved. Kwa sababu ina depend our will power. Ndio maana unasikia I will be saved. I will be saved. Kwa sababu my will, my wish, when you wish, when you will, when you decide, when you make a decision, it will happen. Kwa hiyo ndio hicho kinachofanyika, lakini hii ndio inayoitwa glorification. Kwa hakika glorification, hata kama hatutaizungumza hapa, haina maana sana hata nisipoielewa, lakini nachopaswa kuelewa ni ya kwanza na ya pili. Na kwa hakika ukiingia ya kwanza umeingia automatically ya pili. Let's go together. The garment of the soul. Tunaposema justification maana yake nini? Justification is a positional change. Hiki kiti kiko hapa, position yake iko hapo. Ndio maana hata wana physics wanasema, wanaposema what is energy, wanakuambia there are two kinds of energy, energy in position and energy in motion. Kwa ndio unakuta half mv square, hiyo wanasema ni kinetic energy. Energy in motion, unapo apply velocity ina accelerate, lakini energy in position unaita potential energy. Inaweza ikawa kitu imekaa hapo, there is potential in it but there is no velocity, so there is no acceleration. Na kwa sababu hiyo hapa kama kimekaa hapa, kiti kimekaa hapo, kiko kwenye position hapo. Hii position ukikihamisha hiki kiti ukakileta hapa kwenye justification, tunasema umechange position ya hiki kiti. Ikiwa ndio mimi hapa, our position when sin entered in this planet Earth, it was we were condemned to death. Our true position after sin, baada ya dhambi, position ya mwanadamu ni sense of guilt and sense of what? Condemnation. Kwa hiyo you are condemned. Lakini unaposema justified, justified kwa sababu zote ni judiciary statement au judiciary word, ni maneno ya kimahakama. Maana yake ni kwamba because of what Jesus did, akatu change position from outside of God's love into his presence. Kwa hiyo kama ningelikuwa nimekaa hapa hapa, niko hapa hivi, baada ya dhambi kuingia niko hapa. Yesu alichokifanya kwa kufa msalabani, na mimi nikaitikia kwa neema hiyo. Ndio unasikia tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. When we believe, tunapoamini tunahesabiwa haki. Hiyo inaitwa change of position, and this is done by God himself. Kwa hiyo unatamkwa katika mahakama, because of my son you are justified.
Hiyo ni static. Iko hapo, una change position na ni static kwa sababu kwa hakika entirely is done by God himself. Nowhere we participated. Ingawa unaweza ukasema but I believed. Ngoja kidogo, subiri. Hii ni kazi ya Mungu 100% na hakuna mahali unashirikiana naye kukuchange kutoka ile position kwenda hapa. Ni ile iliyotokea kwa kifo cha Yesu msalabani. Ndio maana tunasoma ile Warumi 5 mstari wa 8, while we were yet sinners Christ died. Yet sinners, tungali bado wa dhambi, Yesu alikufa. Kwa hiyo hakuna any action ya mwanadamu ilifanyika to change our position. It was God's action. Kwa hiyo kama nilikuwa huko nje, ukichukua hili zulia lote, hii ndio presence ya Mungu, na sasa sisi tuko huko nje, kule kukushika na akakuweka hapa, amechange your position, your status before the law. Na hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba is the change of position from being feeling guilty and the punishment of sin. Ndicho Kristo alichofanya at Calvary. Na alifanya hivyo hata kwa wale ambao hawajazaliwa. When they are born, wanakuta tayari Kristo kwa kifo chake alisha change position ya mwanadamu. Nisikilize vizuri hapa. Kwa hiyo unapoitikia kwa neema, unaokolewa kwa imani. Sio kwamba unapoitikia leo ndio position yako imechange. No. Position ya mwanadamu yoyote, mlevi, mzinzi, fisadi, yeyote hajamjua Mungu, amemjua, yukoje, hajafanyaje, let them know God has changed their position. Kwa hiyo sisi leo tunaposikia ala, kumbe Yesu alishabadilisha, hey, uhusika wangu ushabadilika, ndio. Oh, ndipo ninamuitikia. Hiyo ndio inaitwa kwa imani. Ninamuitikia kwa imani. Maana tutakuja kuangalia unapofanya hivyo unafanya kitu gani. Kwa hiyo unapoitikia kwa imani, sio kwamba ulipoitikia wewe ndipo Mungu amefanya position change, positional change. No, alifanya before you come back to your senses. He has already done. Ndio maana yake. Yaani ninachosema ni hivi. Yaani hata kabla hajaja Kalvari, listen very careful. Nilizungumza siku ile, wakati siku ile ya kwanza kwamba mpango wa Mungu ulifunuliwa tu kwa mwanadamu, but it was there before the world was created. Hakuna kitu, hii inaitwa ni deep mystery of God. Kuna mystery kuu tatu kwenye Biblia. The first one is the mystery of sin. Kwa hakika Kiingereza wanasema wakati fulani tunasema the secret, but it's not the secret, kwa sababu neno mystery linatokana na Kiyunani mysterion. Mysterion is a miracle, a sign that you only see but you cannot explain. Ingelikuwa ni Kiswahili tungesema fumbo, unaona, but you cannot explain how it works. The mystery of sin. Inakuwaje dunia kamilifu, malaika wakamilifu, alafu dhambi inaingia kwa Lucifer? That one we cannot explain. It's a mystery. Tunasubiri tu Yesu akija atatusaidia kujua, kwa sababu uumbaji wake wote ulikuwa ni mkamilifu, perfect. Hata Lucifer mwenyewe alikuwa ni perfect. Sasa katika ulimwengu ambao ni perfect, dhambi iliingiaje? That's beyond our comprehension. Ukifahamu hilo, umeshaenda mbinguni. Yaani wewe lazima tukuulize rafiki, tueleze vya huko, maana umeshaenda. It is not revealed. Ndio maana inatajwa kwenye Thessalonians, the mystery of sin. Another mystery, fumbo jingine ni fumbo la wokovu. Ndio tunahangaika nalo hapa, mbingu zinashughulika nalo, the mystery of salvation. Amemwandikia Timotheo siri ya utauwa, the mystery of godliness. Ametumia neno godliness, siri ya utauwa. To change a sinner to be a saint is a mystery. It's only God who can do that. Hakuna mwingine mjanja anaweza kubadilisha mtu kuwa mtakatifu. Ndio maana usije ukajaribu, nilizungumza jana siku ile PCM, preach, convert and marry. You cannot change any human being.
It's only God. Usijaribiwe. Kwa hivyo sisi wachafu kutoka dhambini kuwa watakatifu ni kazi ya Mungu ambayo ni Misri. Ndio maana alimwambia tu Nikodemo, Nikodemo, unaona upepo huwezi ukauona, lakini kazi yake unaoziona. Unaona miti inakatwa, vitu vinang'olewa, karatasi zinapepea, hiki kinabomolewa, lakini you cannot see the wind. Akamwambia Nikodemo, so with the work of the Holy Spirit, the way the Holy Spirit works inside in the heart of man, you cannot sketch, lakini utaona mabadiliko na mwelekeo wa mtu aliyeokolewa, ila huwezi ukaelezea anavyookolewa. It's a mystery. Na jambo la tatu ambalo ameitaja kwenye Biblia ni siri, ni fumbo. Kwa sababu ukisema kwa Kiingereza secret, secret maana yake haijafunuliwa. It's the only one who know. But the mystery you know, but you cannot understand. You cannot comprehend. Kwa hiyo huwezi ukasema secret, huwezi kusema siri. Kiswahili nasema tu ni siri, lakini kwa kweli ni fumbo. Ni fumbo la ndoa. Marriage is a mystery. Trod softly, bumps ahead. Usifikiri wewe utalia wakati kuna wengi wanalia machozi na waliona barabara imepambwa na wanalia machozi leo. Ni kwa sababu tu walichukulia poa. It's a mystery. Na ni kwenye ndoa Mungu ameitumia kuonyesha relationship na kwenye Godheads, kwenye marriage. Na ndugu zangu wapendwa, hiki tunachojifunza hapa, the mystery of salvation, katika hizi tenses tatu, past tense salvation, justification, present tense salvation, sanctification, and future tense salvation, glorification. So change of position. Sio mimi niliposema na kuamini, hiyo ilifanyika kwa kutolewa kwa Yesu Kristo, ndio iliyo change position ya mwanadamu. Ni kazi ya Mungu 100%, hakuna yeyote ameparticipate. Tunakokwenda kuparticipate ni stage ya pili, sanctification. Na sanctification ni nini? Hiyo ndio iko kwenye present tense salvation, the process, ongoing process. And there now you and I join the mighty hand in the process. Hapa ndipo kuna participation ya mwanadamu, lakini sio ile ya kwanza, hii ya pili. Sasa sikiliza kidogo ndugu zangu, nionyeshe jambo hili la pekee tulione kwa pamoja hapa. Na ndio maana hata kesho tutaiona kitu hiki, lakini hebu fungua Warumi sura ya 5 na mstari wa kwanza. Hebu soma usikie justification inaleta nini. Hebu soma hapo. Mafungu ni mengi, lakini kwa sababu ya muda angalau nipate tu mafungu machache yanayoelezea. Hebu soma hapo Romans 5 verse 1. Tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, muwe na amani kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Kiingereza wanasema be at peace with. Imetumika neno with God. Justification ina change position na kutupatia kuwa at peace with God. What is this peace? Kiza kidogo hapo. Kwa sababu wote kwa sababu ya dhambi ilikuwa ni maadui, hawezi kuona hata chochote kwetu. Kwa sababu ya Yesu Kristo akatufanya tuwe na amani naye. Hii ni nini hii? Hii ni ile inayoitwa Peace with God, kupatana na yeye. Justification inatupatia kwenye position ya kuwa pamoja. Ile ni vertical position, ni vertical position God is doing, na ndio unaiona kwenye reconciliation katika ile 2 Corinthians chapter 5 and verse 18 to 20 kwamba Mungu katika Yesu Kristo aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake, vertical relationship. Na hiyo ndiyo inaitwa sanctification, the initial and very important, the foundation, the base for the second and the third process. Being at peace with God.